Yes, kutoka HQ Kondegang tuko na Ibrah.
Kuna mambo mengi ambayo atazungumza kwa siku hii ya leo. Bila shaka watazamaji na wadau wa muziki wa Bongo Flava Tanzania
Mambo vipi brother?
Bana fresh inakuaje?
mna hamu ya kusikia mambo.
Kwanza hongera ndugu yangu bwana, hapa bonge la chupa na kazi imekuwa nzuri sana. Tulikuwa tunakitarajia hiki kitu kutoka kwako ndugu yangu.
Yeah, of course, kwa sababu pia nimekaa muda mrefu. Lakini mimi niseme tu ni kwa ajili ya mashabiki zangu, lakini pia wakae tayari kwa sababu wiki ijayo pia nadondosha mzigo mwingine, muda hatuna. Yes, yeah.
Hapa imekuwa ni nyimbo ya tofauti kidogo. Tunajua sasa hivi maudhui yaliyokuwepo ni maudhui ya mapiano, lakini tumeona umetuletea Bongo Flava na kazi imekuwa nzuri sana. Competition ya mapiano Ibrah ameachana nayo kabisa, anasema yeye atakuwa anapambania na Bongo Flava yake. Hebu tuielezee kwanza hapa.
Mi siku zote huwa naamini tu kwenye kitu kizuri. Kitu chochote kizuri watu watakipenda, watakithamini, watakijali pia kwa sababu kina uzuri wake, right? Mi naamini hata watu ambao wanaipenda mapiano wanaipenda kwa sababu hakuna mtu amefanya kitu kizuri kwenye Bongo Flava. Wote wanaofanya vitu vizuri sasa hivi wanafanya kwenye mapiano. That's why hata nakumbuka hata kipindi ambacho nilikuwa naongea na nyie siku ile, nakumbuka ulikuwepo, yes. Nikakwambia mziki wa Bongo Flava hauwezi kufa na hautokuja kufa kama watapatikana watu ambao wanafanya vizuri kwenye Bongo Flava. Yes, lakini kama watapatikana watu ambao wanafanya vizuri kwenye mapiano, watu watafanya kitu kizuri, hawezi kufuata Bongo Flava. So mimi nadhani ni it's the right time watu kuenjoy mziki mzuri, yes. Yeah.
Moja ya ahadi ambayo uliniambia siku ile pale, uliniambia bwana nikiruhusiwa sasa. Yaani BASATA akiniambia bwana Ibrah twende mjini. Ni magoma juu ya magoma, na nimeona leo hapo umewaahidi kwamba umewaachia hii hapa, lakini next week kuna goma jipya tena unawadondosha. Ndugu yangu, mbona umekuwa na hasira hivyo?
Kwa sababu naamini nimekaa na kiu cha muda mrefu, lakini pia mashabiki zangu wamemiss vitu vizuri. Mimi naaminigi nafanyaga perfect. Na nachokiamini pia kwa sababu ni mtu ambaye anachukua muda mwingi kuwekeza kwenye kazi yangu. So yeah.
Ibrah, juzi moja ya vitu ambavyo uliviandika kupitia mtandao wako Insta story pale ulisema muziki umekuwa ni mgumu sana, ukajielezea mambo mengi sana na watu wakashtushwa na ule ujumbe. Ibrah amekuwa ni mtu fulani hivi ambaye haelezei sana masuala yake, lakini juzi ulipaka uliandika ujumbe mrefu sana, watu wakashtushwa wakasema Ibrah kipi kimemkuta pia. Pengine kuna watu ambao wanakutazama kwa mara ya kwanza kabisa, hebu elezea ule ujumbe, kwa nini ulifika mpaka hatua kuanza ku express mambo yako kama vile?
Au ngoja kwanza tunyooshe swali kidogo. Ibrah, ulisema kwamba kwa upande wako maisha ya mziki, yani maisha ya sanaa kwako ni magumu kweli kweli.
Yes.
Ile kidogo ilileta gumzo kweli kweli kwamba imekuwaje Ibrah anasema kwamba maisha ni magumu kweli kweli kwenye sanaa yake. Tuweke sawa hili.
Mimi najua watu wengi wao wanapenda kufuatilia tu kitu ambacho nakiona labda kina kasoro au kina utofauti. Niliandika tu ujumbe mzuri, lakini mwishoni pia nikawaambia watu wafuatilie nyimbo yangu mpya ndio ya kwanza kutoa mwaka huu, kwa sababu naamini ndio kitu ambacho nimeinvest akili nyingi kuliko kitu kingine. Nimewekeza akili nyingi. So niliandika hivyo kwa sababu mimi ni msanii ambaye nimekaa kwa miezi 8, takriban 8 sijapata chochote kwenye mauzo yangu ya sanaa yangu, lakini pia ni msanii ambaye mashabiki wanatamani kuona Ibrah sasa hivi anataka kurepresent nini? Yani nini ana vision gani sasa hivi, kwa sababu ni mtu ambaye wanajua anafanya vizuri, lakini why yuko kimya? So ni ngumu kwangu mimi kwa sababu pia nimemiss mashabiki zangu, lakini pia niliwaambia hivyo kwa sababu siwezi kukaa kimya muda wote. Na ndio maana nikawaambia kwamba najua mnanipenda na nawapenda sana, lakini nitabaki kuwapa burudani hata yani kwa hali yoyote, kwa njia yoyote. Yes, of course.
Hivi muziki ugumu wake uko wapi hasa Ibrah, hasa muziki wa Tanzania kwa upande wako ukiutazama unasema huu ndo ugumu uliopo na ndio maana ukaandika vile. Ugumu uko wapi hasa kwenye muziki wa Tanzania?
Amna, mimi sikuandika vile kwa sababu ya ugumu wa muziki wa Tanzania. Yes, kila mtu ana riziki yake, kila mtu ana muziki wake jinsi anavyofanya, na kila mtu ana njia zake za kuachieve anachokipigania.
Okay.
Yes.
Kumekuwa na maneno mengi sana watu wanasema kwamba uachiaji wa track kwenye lebo kuna namna fulani wasanii wanabaniwa. Yaani kuna lebo inakwambia bwana kwenye mwezi achia ngoma 2 mpaka 3 ama kwenye huu mwezi nataka kabisa uachie project yoyote.
Yes.
Kwa utoaji wa Ibrah kwenye ngoma pia yeye yuko hivyo pia na yeye anapangiwa kutoa utoaji wake wa track kwa hivyo, ama kuna namna yote ambayo iko tofauti kwa upande wako?
Mimi of course mimi sijawahi kupangiwa muda wa kutoa kazi, lakini kuna kipindi tu tulikuwa wengi, tulikuwa tuna gap za kuachia ngoma kwa sababu hauwezi kuachia ngoma tu kwa sababu muziki ni biashara bro, right? So mimi niseme tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia sasa hivi ni wakati wangu na niliwaahidi mashabiki zangu kwamba huu mwezi ndio mwezi ambao mimi nazindua burudani. So wakae tayari wa enjoy muziki mzuri kwa sababu muda sina. Yaani mimi naona sina muda. Yes.
Ibrah, kuna namna yote waga inakuia ama unajisikia vibaya pale ambapo wasanii wenzako ambao walikuwa kwenye lebo moja, mfano kina Chidi, kina Kili, wanapokuwa wanatoka kwenye lebo afu wanakuwa wanazungumza maneno mabaya kuhusu lebo ambayo uko nayo pia, ambayo wewe pia upo na alikuwa ni washikaji zako.
Yeah.
Kuna namna yote waga una feel vibaya pia kwenye maneno kama hayo?
Sijawahi kufeel vibaya kwa sababu maisha bro, maisha ni kitu cha tofauti sana. Ndio kitu cha ajabu cha kwanza duniani kwa sababu wewe unaweza ukawa unachukiana na mimi lakini mwingine akawa peace na mimi. So hiyo ni kwa upande wao wao na walichokutana nacho. Labda maelewano yao ya kibiashara hayakuwa sawa, lakini kwangu mimi najiona niko sawa. So mimi sina tatizo na mtu yoyote.
Ibrah unaongea na washikaji Shidi kile.
Yeah, of course.
Okay.
Yes.
Na kuna ngoma ambazo pia mlifanya hazijatoka na pia tuzisubiri kuzitoka.
Sasa kuhusu kazi hiyo sasa ni management na biashara. Ila kuongea na mtu ni kama mwana bana bro, inakuwaje fresh, poa poa. Heshima yako mkubwa fresh bana, uko poa fresh. Hamna noma. Hizo ni kitu ambacho si ni binadamu.
Ibrah bana, nakumbuka ndo moja ama naweza kusema ni king of new schools. Na sasa hivi tunaona hapo kwenye level fulani hivi.
Yeah. Yes.
Bado pia tutaitumia hiyo name kwa maana ya king of new schools.
Wewe niite unavyojisikia. Wewe niite unavyojisikia. Na hata hiyo kujiita the king of new schools, kujiita, niliitwa na mashabiki zangu kwa sababu waliona kuna kitu na deserve kuwa nacho, right? So
Bado tunaendelea nayo hiyo.
ni wewe tu ndugu yangu. Yeah.
Hivi ukitaka kumwachia sasa hivi msanii yoyote ambaye unamwona anakuja yuko vizuri sasa hivi kwenye game, msanii gani unaweza kumwachia kwamba bwana hii kofia nakuachia wewe bwana, hebu imiliki, unamtazama kabisa huyu akija vizuri uimbaji wangu na naona kabisa anakuja kwenye njia zangu huyo.
Wasanii wote wanafanya vizuri, lakini inategemea na huyo ambaye atawaprove watu zaidi wrong kwamba bana mimi nafanya, naweza nikafanya level ya mtu fulani na mtu fulani na naweza nikafanya kama mwenyewe pia. Yes.
Ibrah sio mtu wa kuficha bwana. Kuna wasanii wengi ambao wanafanya vizuri.
Yeah.
Hebu mpe mashavu yote unamwona yuko vizuri.
Wako wengi wanafanya vizuri. Unajua uzuri wa kuongea, usilazimishwe kuongea kitu ambacho haukutegemea kuongea. Mimi ni binadamu na confidence zangu na upeo wangu wa kuongea kitu. So ninapokuambia hivi kuna kitu namaanisha.
Okay.
Yes.
Kuna namna yote Ibrah inamkata pale watu wanakuwa wanasema kwamba Ibrah alitoka pamoja na Zuchu, lakini sasa hivi Zuchu anaona kama yuko kwenye level fulani hivi ambayo haiko the same pia. Unaona yale maneno akizungumza yanakupa picha gani kwa upande wako?
Siku zote mimi naaminigi kwamba kila binadamu ana njia yake ya riziki yake. Umenielewa? Licha ya kuwa nimetoka na hao watu ambao unawasema hawakupita njia ambazo mimi nimepita, labda kwa sababu mimi nimekutana na vitu vingi bro kwenye muziki. Wewe vingine hauvijui na sipaswi kumwambia tu mtu kwamba nilikutana 1 2 3. So mimi ninachoamini ni kwamba kila binadamu ana riziki yake na kila mtu hupata kile ambacho kimemstahiki kupata. So mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Yes. Na naita bado muda ninao kwa sababu nilichokuwa nacho hana mtu mwingine, ninacho mimi. So it's my time, yeah.
Zile competitions za kwako na Zuchu nadhani ziko sawa ama unaona watu wakicompare wewe na yule?
Mimi sina competition na msanii yoyote bro, hiyo ndo naisikia leo.
Watu wanapocompete wewe na yeye.
Sasa hao ni watu, kwa sababu mimi siwezi kumzuia shabiki kuzungumza chochote.
Okay.
Yeah.
By the way, Zuchu ni msanii wa namna gani hasa kwa upande wako? Kwa sababu ni msanii ambaye mmetoka pamoja.
Ni msanii wa kike, dada yetu, anajitahidi, anafanya vizuri. Yes, Mungu azidi kumbariki.
Okay.
Yeah.
Sawa, wewe unaonaje zile comment ambazo wadau na mashabiki wanazungumza kwamba Ibrah muda wake ama kipaji chake kinapotezwa na bosi wake ambaye ni Harmonize, kwamba Harmonize anajiangalia yeye kama yeye, haangalii kijana wake ambaye ni Ibrah, wewe ambaye ni uzao wa kwanza wa Konde Gang. Labda hii imekaaje kwako?
Sasa hapo inategemea, na ndio maana nikakwambia shabiki yeye ni mtu ambaye anaweza kuzungumza chochote. Inategemea na yeye alivyoiweka hivyo, ameona nini labda.
Yaani kwamba Harmonize muda mwingi sana anasimama yeye kama yeye kwenye game, anajiangalia yeye, haangalii kwamba nyuma kuna kijana ambaye ananitegemea mimi.
Ni vizuri mtu kusimama yeye kama yeye, kama anajiona mimi hapa nahitaji kusimama mimi kama mimi. Na hata Ibrah pia kuna kipindi nasimama Ibrah kama Ibrah. Siwezi kuongea kwa mfano tukizungumzia sasa hivi, comment ya watu wengi wanaozungumzia sasa hivi ni kwamba Harmonize hajaposti nyimbo ya Ibrah. Konde Gang ni kampuni, umeelewa? So kila kitu lazima Harmonize aposti. Wewe kama umeamua kusupport, njoo support. Yeye sasa hivi anafanya vitu vingi, yuko na Mheshimiwa Rais huko anazunguka huko anakutana na vitu kibao. Anafanya vitu vizuri ambavyo kila mtu angepaswa kuposti kama ofisi. Lakini mimi sijaposti show zake. Sijaposti eti Harmonize kafanya hichi, sijaposti kwa sababu na mimi niko na timing yangu, nafanya kazi yangu. So mimi nitakachokiangalia management yangu itimize wajibu wao kwamba kazi yako ni hii hapa, fanya kazi yako kwa wakati, it's okay. Yes.